Bwana, mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV? Karibu sana katika kipindi cha michezo cha Spoti Starehe ambacho kinakujia kila siku za wiki Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunazungumza michezo hapa ikifika saa 9 kamili pale, basi kikubwa huwa ni masuala ya kimichezo. Tunatazama taarifa zote kubwa kubwa ambazo zimejiri kunako anga la michezo hapa ndani, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa kabisa bwana, ambalo limetamalaki ama limekuwa likichukua sura tofauti kwenye mitandao ya kijamii ni kuelekea mchezo wa watani wa jadi Kariakoo Derby. Jana Simba kupitia afisa habari wake Haji Sunday Manara walifanya mkutano na waandishi wa habari. Kama unavyofahamu, Manara ni mtu wa tambo, kwa hiyo ametamba kweli kweli kwamba siku hiyo watakwenda kushusha mvua ya magoli kwa wapinzani wao, lakini ametuma ombi kwa TFF ikiwezekana wapelekee kombe lao uwanjani kabisa pale, kwa sababu wakishinda mchezo huo watatangaza ubingwa, na wamesema wao wanakwenda kushinda ili kutangaza ubingwa. Lakini pia tutatazama taarifa ya Kevin Yondani, amemvuta polisi nahodha wa Gwambina. Ni nani huyo? Utakwenda kumfahamu. Lakini Sapong ni mambo safi, Metacha bado anajadiliwa, ni hili ile sakata la utovu wa nidhamu. Lakini pia imeripotiwa bwana kocha wa Yanga bwana Nabi amewatimua Haruna NIYONZIMA pamoja na Lamine Moro ambao walichelewa kambini. Tutakwenda pia kuitazama taarifa hiyo. Na Msheri anasubiri tu simu kutoka kwa mabosi wa Yanga. Huyu ni mchezaji wa Mtibwa. Na Coastal Union imetamba, imesema haitoshuka daraja. Biashara pia imepata mdhamini mpya na pia imetamba kwamba itamaliza katika hatua ya 4 bora. Lakini kwenye masumbwi bwana Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, pambano lao watazichapa Agosti 20 Agosti 20 katika mkoa wa Morogoro, pambano ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wa ngumi, haswa baada ya Dullah Mbabe kudai kama kubahatishwa katika pambano lile, na ameomba kurejeana. Kwa baada ya purukushani za muda mrefu sasa pambano hilo litapigwa Agosti 20. Kimataifa tutakwenda kutazama tetesi za usajili. Ronaldo, Ashraf Hakimi, Miralem Pjanic, Dembele yupo, Coutinho, Granit Xhaka, wote hao wanahusishwa na kujiunga na timu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutakwenda kutazama kwenye kimataifa kwenye tetesi za usajili. Tuanze sasa kutazama taarifa ambazo tunazo hapa nyumbani. Tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam ambapo siku ya jana uongozi wa klabu ya Simba uliitisha mkutano wa waandishi wa habari kupitia afisa habari wake Haji Sunday Manara. Kikubwa ni kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Manara amewahakikishia wana Simba kwamba wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Taifa, kwani siku hiyo watakwenda kuwapa burudani mashabiki kwa kushusha mvua ya mabao kwa Yanga. Pia ametuma ombi kwa TFF ikiwezekana wawaletee kombe lao uwanjani pale, kwa sababu siku hiyo watakwenda kutangaza ubingwa kwa kumfunga mtani wao wa jadi. Kwa hiyo ni kipute hicho kuelekea katika mchezo huo wa Jumamosi, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi baada ya kugairishwa tarehe 8. Sasa tarehe 3 imefika, baada ya mambo mengi, wazee kusema kwamba waingizi timu, mambo mengi yalitokea hapo, lakini mwisho wa siku Jumamosi kinapigwa kama kawaida. Sasa kuelekea katika mchezo huo bwana, masuala ya utovu wa nidhamu Dar es Salaam Young Africans yameendelea kuitesa klabu hiyo, ambapo imeripotiwa siku ya jana kocha wa Yanga bwana huko kambini Avic Town Kigamboni, ambako Yanga wanaekeaga kambi yao, imeelezwa kuwa Haruna NIYONZIMA pamoja na Lamine Moro wametimuliwa kambini na kocha Nasreddine Nabi baada ya wachezaji hao kuchelewa kambini, na walipoulizwa sababu ya kuchelewa hawakusema sababu ambayo ilikuwa ina mashiko ama sababu ya msingi. Hivyo kocha Nasreddine Nabi akawatimua wachezaji hao. Kwa hiyo huenda wakakosekana kwenye mchezo wa Jumamosi, kwa sababu kama wanatimuliwa kambini sasa hivi na sasa hivi Yanga wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi, basi inawezekana wakakosekana katika mchezo huo. Kwa hiyo tusubiri tuone. Lakini Habari njema ni kwamba Abdalla Shaibu Ninja amerejea na ameshaanza mazoezi. Labda ndo sababu ya kocha Nasreddine Nabi kupata kiburi hata cha kumtimua Lamine Moro, kwa sababu uwepo wa Abdalla Shaibu Ninja pamoja na Dickson Job walionyesha kucheza vizuri kwenye michezo kadhaa ya Yanga kabla ya Ninja kupata majeraha. Kwa hiyo huenda tukamwona Ninja akacheza katika mchezo huo wa tarehe 3. Ni hayo ambayo yapo kwa uchache kuelekea katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Coastal Union wametamba bwana, wamesema hawatoshuka daraja. Meneja wa Coastal Union Idi Kuha amesema benchi lao la ufundi na uongozi pamoja na mashabiki wao wote wanazungumza kauli moja ya ushindi katika michezo yao iliyosalia ili wasishuke daraja. Meneja huyo amesema timu hiyo inaendelea kujifua kuelekea mchezo wao ujao dhidi ya Simba, na mpango mkakati ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi katika mchezo huo ili kuhakikisha wanasalia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Timu hiyo ambayo imetoka kuvuna alama moja ugenini dhidi ya Polisi Tanzania na matokeo ya sare ya 2-2 Julai 11 mwaka huu, watacheza na Simba ugenini kisha watapambana na Kagera Sugar na Mwadui kwenye uwanja wa nyumbani. Meneja huyo alisema wametoka kuvuna alama moja ugenini, sasa hivi wanajiandaa na mchezo wao wa ugenini dhidi ya Simba na wanajua utakuwa ni mgumu, lakini wamejipanga kuhakikisha wanapata ushindi kila mechi ili kubaki kwenye ligi kuu. Sasa hivi wote wanazungumza lugha moja tu, ushindi katika michezo yao yote ambayo imesalia. Coastal wanashika nafasi ya 17 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 34. Kama watafanikiwa kushinda michezo yote basi watafikisha alama 43. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mkoa ambao umekuwa ukishusha na kupandisha timu takriban kila mwaka. Utakumbuka kuna mwaka timu zote za Tanga zilishuka kwa wakati mmoja, Mgambo, Coastal, lakini baadaye Coastal ikaja, African Sports ikaja ikashuka ikapanda, Coastal nayo inashuka inapanda. Kwa hiyo nadhani ni muda mwafaka sasa wa uongozi wa chama cha soka mkoa wa Tanga pamoja na wadau wa soka kuhakikisha mambo haya hayajirudii tena. Unaona sasa hivi Coastal hali yao ni mbaya, wanaemea mipira, wamebakisha michezo mitatu, na unapokuwa na mchezo dhidi ya Simba ugenini, Simba ambayo inataka kujitangazia ubingwa wake, kwa kweli wanatakiwa kupambana. Lakini michezo yao ya nyumbani dhidi ya Kagera pamoja na Mwadui huenda ndio ikawa michezo ya kufufua matumaini, kwa sababu Coastal wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani wamekuwa wakicheza vizuri kweli kweli. Na Biashara wamepata mdhamini bwana. Timu ya Biashara United ambayo ina makao yake mkoani Mara inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara imepata udhamini wa kutengeneza na kusambaza vifaa vya jezi ya timu hiyo na kampuni ya Galaka Sports and Trading Macon Tanzania, ambayo udhamini huo unatajwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Katibu mkuu wa timu hiyo ya Biashara Bwana Haji Mtete amesema msimu ujao timu yao itakuwa na mahitaji mengi kwenye ligi, hasa vifaa ambavyo wataongeza, ambavyo wameingia mkataba na kampuni hiyo. Hii itakuwa ni kutengeneza jezi za klabu, kusimamia, kusambaza kwenye mikoa mbalimbali ili waweze kuuza jezi za klabu na kujipatia kipato kupitia mradi huu. Amesema naamini udhamini huo mkubwa utakuwa ni wa kihistoria katika timu hiyo. Katika hatua nyingine, timu ya Biashara imetamba kumaliza nne bora ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ili kufuzu michuano ya kimataifa msimu ujao kutokana na faida ya taifa la Tanzania kupeleka timu nne. Uongozi wa klabu ya Biashara United umeweka bayana mipango yao ya kuhakikisha timu yao inafuzu hatua za juu nne za juu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ili kukata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Biashara inatakiwa kupata alama 3 tu ili kujihakikishia kumaliza nafasi ya 4 msimu huu, ambapo kwa sasa wako na alama zao 49 baada ya kucheza mechi 32, wamebakisha mechi 2 tu. Afisa habari wa klabu ya Biashara Idrisa Sechambo amesema wana uhakika watashiriki kombe la shirikisho Afrika msimu ujao kwa sababu wanahitaji kushinda mchezo mmoja tu ili kujihakikishia kufuzu hatua hiyo ya 4 bora. Kila laheri kwa timu ya Biashara, sababu upinzani ni mkali kweli kweli. KMC nao wanaitolea macho nafasi ya 4, halikadhalika Ruvu Shooting pia Wanaitolea macho nafasi ya nne. Hata Polisi Tanzania nao hawapo katika position mbaya ya kuipata nafasi ya nne. Taarifa nyingine hapa ni taarifa ya Sapong. Mambo safi Yanga, lakini Metacha Mnata bado anajadiliwa. Uongozi wa klabu ya Yanga umeweka wazi kuwa tayari umemalizana na mchezaji Michael Sarpong kuhusiana na matatizo ya kinidhamu, na sasa Metacha Mnata pekee ndio swala lake ambalo linajadiliwa katika kamati ya nidhamu. Metacha amesimamishwa na klabu hiyo kwa utovu wa nidhamu aliyoonyesha mara baada ya mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao ulipigwa Juni 17 mwaka huu. Akizungumza afisa habari wa Yanga Bwana Hassan Bumbuli amesema wachezaji ambao walikuwa na matatizo ya kinidhamu wengi wao tayari changamoto zao zimeshamalizwa. Kuhusu Sapong, ishu hii imeshamalizika tayari na ameshajiunga na kikosi ambacho kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba Jumamosi. Mchezaji pekee ambaye swala lake limeendelea kujadiliwa ni Metacha Mnata, ingawa tayari alishaadhibiwa na shirikisho la soka Tanzania. Taarifa zitatoka hivi karibuni, alisema Bwana Hassan Bumbuli. Naye Abubakar Msheri, huyu ni Abdutwalibu Msheri, huyu ni kiungo wa kati wa timu ya Mtibwa Sugar bwana, amesema yeye anasubiri simu tu, uongozi wa Yanga kama wakimtwangia basi anasema hana noma. Msheri ambaye amekuwa kwenye kiwango bora msimu huu amekuwa akihusishwa na kujiunga na kikosi cha Yanga. Huyu kumradhi bwana Msheri ni golikipa bwana huyu, bwana mdogo huyu ambaye alikipiga katika timu ya Serengeti Boys. Na hatua hiyo imekuja baada ya Young Africans kuonekana wana shida golini pale kutokana na kuruhusu mabao ambayo watu wengi wamekuwa wakisema ni udhembe wa magolikipa. Sasa Metacha bado hatima yake haijulikani Yanga kwa sababu amesimamishwa. Shikalo pia mkataba wake unamalizika. Kwa hiyo Msheri ameonekana kupigiwa chapua kwenda kudaka pale katika lango la Yanga. Yeye amesema hana shida kwa sababu amesema mkataba wake na Mtibwa ushamalizika tayari na hofa nyingi ziko mezani kutaka jiunge na timu mbalimbali. Yeye anasema timu yoyote ambayo itafika dau basi hana budi kujiunga naye. Akijibu swali kuhusu kujiunga na Yanga amesema yeye anasubiri simu tu, kama wakimcheki na maslahi yakienda vizuri basi hatakuwa hana shida ya kujiunga na miamba hiyo ya soka yenye makao yake makuu pale mtaa wa Twiga na Jangwani. Kevin Yondani amemvuta nahodha wa Gwambina kujiunga na timu ya Polisi Tanzania. Aliyekuwa nahodha wa timu ya Gwambina FC Bwana Jacob Masawe ambaye alishawahi kucheza Stand United amefunguka kuwa tayari amefanya mazungumzo na Polisi Tanzania pamoja na Mbeya City kuhusu mpango wa kujiunga na mojawapo ya timu hizo kuelekea msimu ujao, huku akivutiwa zaidi na mpango wa kucheza sambamba na beki Kevin Yondani ambaye anacheza Polisi Tanzania. Masawe alitangaza kuachana na Gwambina ambayo msimu uliopita ilipambania kupanda daraja ligi kuu msimu huu. Akizungumza na Bwana Masawe anasema anashukuru Mungu kwa kumaliza salama mkataba wake na Gwambina. Anakiri kwamba amekuwa na mafanikio makubwa akiwa na timu hiyo, sasa ni muda wa kutafuta changamoto nyingine. Alipoulizwa kuhusu Mbeya City ama Polisi Tanzania, yeye alisema anavutiwa zaidi na mchezaji Kevin Yondani. Anaamini kama atacheza naye timu moja basi itakuwa ni jambo jema kwa upande wake. Kwa tafsiri hiyo basi huenda nyota huyo akajiunga na timu ya Polisi Tanzania. Michezo mingine haraka haraka hapa tukitazama UMISETA Mtwara huko, timu za mpira wa kikapu kutoka Arusha, Dar es Salaam na Mwanza jana zilitinga hatua ya nusu fainali ya mashindano ya shule za sekondari UMISETA ambayo yanaendelea huko mkoani Mtwara. Katika mchezo wa jana asubuhi Arusha walifanikiwa kufika uwanjani, lakini wapinzani wao wa Shinyanga hawakutokea, hivyo wakapata ushindi wa mezani kwa jumla ya pointi 20-0 zilizowapa tiketi ya kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa upande wa timu ya Dar es Salaam iliibuka na ushindi wa 65-21 dhidi ya Tabora, huku Mwanza wakishinda kwa pointi 44 dhidi kwa 27 dhidi ya timu ya mkoa wa Singida. Kwenye kuelekea uchaguzi mkuu wa chama cha mpira wa kikapu Dar es Salaam BD, kamati inayosimamia uchaguzi huo Kamati inayosimamia uchaguzi huo imetangaza kufungua milango ya rufaa kuanzia kesho Jumatano hadi Julai 5 mwaka huu. Bwana Gosbert Boniface ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya uchaguzi amesema lengo ni kuweka usawa na kuepusha ukakasi baada ya uchaguzi kufanyika. Uchaguzi huo wa kupata viongozi wapya wa BD umepangwa kufanyika Julai 10 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kickboxer, ligi ya mchezo wa kickboxer inayokutanisha wachezaji wa klabu mbalimbali nchini imepangwa kuendelea leo. Miongoni mwa nyota watakaopanda ulingoni ni mkongwe wa timu ya taifa mchezo wa wushu Ramadhani Mshana ambaye pia ni kocha wa zamani wa Shaolin iliyopo Tabata, Dar es Salaam. Kwenye tetesi za usajili kwa haraka haraka bwana, nyota Cristiano Ronaldo. Hizi ni habari za kimataifa, tumeshakuya pipo kwa haraka haraka, muda umetaradadi kweli kweli. Bwana Cristiano Ronaldo zinadaiwa atasema hatima yake kama ataendelea na timu ya Juventus ama la, baada ya timu hiyo kutolewa kwenye michuano ya Euro. Ronaldo ambaye alitarajiwa kufanya makubwa ikiwemo kuisaidia timu yake kutwaa ubingwa wa UEFA Champions League ameshindwa kufanya hivyo, lakini ameisaidia Juventus kutoa kombe moja tu na wamemaliza nafasi ya 4 msimu huu. Kwa hiyo nyota huyo huenda akatafuta timu nyingine. Na Granit Xhaka ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika michuano ya Euro amehusishwa na kujiunga na timu ya AS Roma ambayo inanolewa na kocha Jose Mourinho ili aweze kuungana na kocha huyo kuhakikisha wanafanya vizuri. Naye Pjanic yupo katika rada za Chelsea baada ya kushindwa kuonyesha makali kunako kikosi cha Barcelona. Dembele naye yupo katika rada za Manchester United baada ya kuwa katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa Jadon Sancho. Manchester United imehamia kwa nyota wa Barcelona Ousmane Dembele ambaye hayupo katika mipango ya kocha Koeman. Na Chelsea wamepigwa za uso bwana kwa Ashraf Hakimi baada ya ofa yao ya paundi milioni 60 kupigwa kapuni. Na Philippe Coutinho anahusishwa na Arsenal, Leicester City pamoja na Liverpool baada ya kushindwa kuonyesha makali katika kikosi cha Barcelona. Naye Tammy Abraham yupo katika rada za kujiunga na timu ya Aston Villa baada ya Chelsea kumsajili Timo Werner. Abraham ameonekana kukosa nafasi katika kikosi cha Chelsea. Ni hayo tu ambayo tunayo leo kwenye kipindi cha michezo cha Spoti Starehe. Shukrani sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafika tamati. Naitwa Yusuf Digosi. Shukrani pia ziende kwa Idi Lugendo kwa kuhakikisha mambo yamekwenda uzuri kabisa. Alamsiki.